Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mahitaji ya kuwatafutia wakimbizi nchi ya tatu yalifikiwa chini ya asilimia 5 tu duniani kote. Chonde chonde pande kinzani Syria, zingatieni haki za raia, asihi kamishna mkuu wa haki za binadamu Michelle Bachelet. Na mashinani ni ushirikishwaji wa watu wa asili katika kusongesha maendeleo. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Ujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Februari 19 mwaka 2019. Ungana nami hadi tamati katika habari zetu. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema mwaka jana 2018 mahitaji ya kuwapatia wakimbizi nchi ya tatu ya hifadhi yalikuwa ni chini ya asilimia 5 licha ya kwamba mwaka huo ulivunja rekodi ya idadi kubwa ya wakimbizi waliosaka hifadhi ya nchi ya tatu. Taarifa zaidi na Arnold Kayanda.
Takwimu za UNHCR zilizotolewa leo huko mjini Geneva, Uswisi, zinafafanua kuwa takriban wakimbizi milioni 1.2 waliohitaji kuhamishiwa nchi nyingine kwa mwaka 2018 ni wakimbizi 55,692 pekee ambao walipatiwa makazi mapya. Idadi kubwa zaidi ya wakimbizi hao waliosaka hifadhi nchi ya tatu kwa msaada wa UNHCR ni waliotoka nchi zenye wakimbizi wengi zaidi, ikiwemo Lebanon wakimbizi 9800, Uturuki wakimbizi 9000, Jordan wakimbizi 5100 na Uganda wakimbizi 4000. Akifafanua zaidi, Shabia Mantoo ambaye ni msemaji wa UNHCR mjini Geneva, Uswisi, amesema
68% of submissions last year were
Asilimia 68 ya majina yaliyowasilishwa mwaka jana yalikuwa ya manusura wa vurugu na mateso, wale wanaohitaji kulindwa na sheria na wanawake na wasichana walioko hatarini. Zaidi ya nusu, yaani asilimia 52 ya maombi ya kutafutiwa nchi ya tatu walikuwa ni watoto.
resettlement submissions in 2018 were for children.
Kwa mujibu wa UNHCR, katika mwaka huu wa 2019 inakadiriwa kuwa wakimbizi milioni 1.4 ambao wanaishi katika nchi 65 duniani kote watahitaji kuhamishiwa katika nchi ya tatu. Bi Mantoo amesema wakimbizi wengi ambao wanatakiwa kuhamishwa ni pamoja na wakimbizi wa Syria ambao kwa sasa wanahifadhiwa katika nchi mbalimbali za Mashariki ya Kati na Uturuki. Kwa hiyo
The Global Compact on Refugees calls for states to
Mkataba wa kimataifa kuhusu wakimbizi unatoa wito kwa mataifa mbalimbali kutoa nafasi zaidi za kuwapokea wakimbizi kwa kupanua programu zilizoko hivi sasa au kwa kuanzisha programu mpya.
expanding existing programs or establishing new ones.
Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amesihi pande kinzani kwenye mzozo nchini Syria ziheshimu sheria za kimataifa pindi zinapoendesha operesheni zao za kijeshi, wakati huu ambapo usalama wa raia huko Idlib unazidi kuzorota. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Bi Bachelet amepaza sauti hiyo wakati huu ambapo imeripotiwa kuongezeka kwa mashambulio huko Idlib nchini Syria ambayo yanafanywa na vikosi vya serikali na washirika wao sambamba na vikundi vilivyojihami visivyo vya kiserikali. Yaelezwa kuwa mashambulio hayo yaliyoanza mwezi Disemba mwaka jana yamesababisha vifo vya raia huku maelfu wakikimbia makazi yao, jambo ambalo linazidi kumtia wasiwasi mkubwa kamishna mkuu Bachelet. Msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Rupert Colville akizungumza na waandishi wa habari leo mjini Geneva, Uswisi, amemnukuu Bi Bachelet akisema kuwa mashambulizi hayo kwenye maeneo yasiyopaswa kuwa na shughuli za kijeshi kama vile Idlib na jimbo la Hama na Aleppo yamezidi kushamiri.
And yesterday there was a particularly bad one where 16 civilians, including women and children, were reported killed, more than 70 injured.
Na jana kulikuwepo na tukio baya zaidi ambapo raia 16 wakiwemo wanawake na watoto waliuawa na wengine zaidi ya 70 walijeruhiwa kwenye viunga vya Kosur vya Idlib.
Sur neighborhood of Idlib by two explosive devices, the second of which appears to have been designed to kill and maim, including medical workers
Mashambulizi yalifanywa kwa kutumia vilipuzi viwili, ambapo kilipuzi cha pili kinaonekana kilitengenezwa kuua au kulemaza watu wakiwemo wahudumu wa afya wanaojaribu kusaidia majeruhi wa shambulio la kwanza.
trying to aid the victims of the first bomb, so so-called double tap.
Kwa hiyo mashambulio mawili.
Hofu zaidi ya Bi Bachelet ni hali ya familia 200 wakiwemo wanawake na watoto ambao waliриpotiwa wamenasa kwenye eneo lililo chini ya magaidi wa ISIL na wanazuiwa kuondoka kwenye eneo hilo lililogubikwa na makombora ya angani na mashambulizi ya ardhini. Kamishna mkuu amesihi pande husika kwenye mzozo huo nchini Syria ulioanza mwaka 2011 wazingatie kanuni za kimataifa.
Na punde tutasikia kuhusu ushirikishwaji wa watu wa asili katika maendeleo huko nchini Kenya. Usibanduke.
And influence your work as before.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Grace Kaneiya, tusonge mbele na taarifa zetu. Mjini Beirut nchini Lebanon, basi la aina yake linarandaranda kwenye mitaa ya mji huo likileta furaha, elimu na matumaini kwa watoto wanaofanya kazi mitaani. John Kibego na ripoti kamili.
Katika moja ya mitaa ya mji mkuu wa Lebanon, Beirut, basi maalum likiwa limeandikwa maandishi makubwa, basi la furaha, limesimama na watoto wanakimbilia kulipanda. Mmoja wao ni Abel, mkimbizi kutoka Syria.
تعالوا العبوا ونجي نلعب هون، نلعب بالعجينة.
Anasema wanatuita hapa na kisha wanatuambia njoni mcheze. Ndani ya basi hili ambalo ni mradi wa pamoja wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, Muungano wa Ulaya EU na taasisi ya Makizumi, kuna michezo na vifaa mbalimbali vya kujifunza. Hapa watoto wanapata fursa ya kuwa tena watoto, wanaimba na wanajifunza kuandika herufi kama vile B. Ala ni mkimbizi pia kutoka Syria.
كنت بالمدرسة درست.
Anasema alikuwa darasa la 4 baba yake alipofariki dunia, na hivyo alianza kufanya kazi ya uchuuzi mitaani. Nchini Lebanoni zaidi ya theluthi moja yao ni hohehahe, na hivyo familia zinalazimika kutumbukiza watoto wao kwenye ajira. Hivyo Sirine Komati ambaye ni afisa mwandamizi wa ulinzi wa watoto UNHCR anasema kupitia basi hili,
And not only we're working with the children, we're also working with their parents in order to raise awareness about the risks,
Si tu tunafanya kazi na watoto, bali pia tunashirikiana na wazazi ili wafahamu hatari za watoto wao kuwepo mitaani.
in order to raise awareness about the risks attained from being on the streets.
lengo la basi hili ni kupunguza muda wa watoto kuwepo mitaani na hatimaye watoto waweze kuandikishwa shuleni. Na hadi sasa kupitia basi hili watoto 150 wameondoka mitaani.
Na sasa umewadia wakati wa mashinani na mpisha Lucy Mulenkei wa shirika la kiraia la Indigenous Information Network nchini Kenya akifafanua umuhimu wa kuwashirikisha watu wa jamii ya asili katika kusongesha maendeleo mashinani.
Ni muhimu sana serikali na wale wote ambao wanafanya maendeleo kama sisi waelewe wale watu kwa makini na waweze kuhusishwa katika maendeleo, hasa kina mama. Umeona kwamba kama Kenya yetu hii tumejaribu sana na watu wengi wa maendeleo ambao wamehusisha kina mama kwa maendeleo nyingi sana, na wameweza kuelewa na kuelezwa haki zao, na saa hizi wanaweza kusimama kidete wakatoa maoni na wakasema kwa nini hatuhusishwi? Huwezi kuja kuniambia nipeleke mtoto wangu shule, kwani uniambii kwa nini mpeleke? Kwa hivyo hatua kwa hatua, ukimuelezea na ukimpatia achangie, mnaelewana.
Shukran sana Lucy Mulenkei. Kufikia hapo naweka kikomo habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya anasema kwa heri kutoka New York.